Tukiwa katika eneo la Makongeni, kaunti ya Nairobi, tuko naye Lofty Matambo ambaye ni msimamizi wetu wa uchaguzi ambaye anaendelea kufuatilia ni kipi ambacho kinavutia vijana wa eneo hili na kampeni zinapofanyika. Mtazamaji, tumekudokezea kwamba Jubilee inazindua manifesto yake hii leo, tunatarajia kwamba NASA itazindua manifesto yake hapo kesho. Je, siasa zinapochacha kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu, je, vijana wanatumiwa vipi? Lofty, upande wako watu wanasemaje?
Bila shaka mwenzangu Zubeida, kweli tutakuwa tunahesabu kura hizi katika muda usiokuwa mrefu, ijapo wengi wamefurika hapa mithili ya mchanga baharini. Wengi tayari washapiga kura na tutakuwa tunazihesabu tuone kufikia sasa wanachagua kigezo kipi ama hisia zipi kuhusiana na jinsi wanavyotumika kisiasa katika muda usiokuwa mrefu.
Naam, ni Lofty Matambo akiwa pale katika kituo chetu cha kura. Hisia ambazo tunazipokea leo ni sawia na zile ambazo tulizipokea juma lililopita, ambapo baadhi yao walikuwa wanasema wanataka swala la lishe lishughulikiwe, na ndiposa tunataka kujadili swala hili tujue tatizo liko wapi, na wakati huu ambapo kura zinakaribia kupigwa watakuwa wakipigia nini kura wenyeji wa eneo hili, na mbona lishe ndio inaonekana, chakula kinaonekana kuwa ndicho kinawapatia mvuto mkubwa katika masuala haya. Lakini turejee katika eneo la Uasin Gishu, mojawapo ya maeneo ambayo yanategemewa sana kwa lishe humo nchini, tuweze kupata hisia za wenyeji wa maeneo hayo, wanatarajia nini hasa wakati huu ambapo serikali imesema itashirikiana na serikali za kaunti katika kuhakikisha kwamba kuna chakula cha kutosha. Elvis, wenyeji huko wanasemaje?
Naam, Zubeida, vile vile hapa katika kaunti ya Uasin Gishu hisia ni zile zile, wakazi tayari wamekaa ange, wanatizama Kivumbi 2017 na vile vile wanaweza kufuatilia manifesto ya chama cha Jubilee ambayo inazinduliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Kumbuka kaunti ya Uasin Gishu inadaiwa kwamba ni ngome ya naibu wa Rais William Ruto. Moja kwa moja niweze kupata hisia tu ya mkazi. Je, unatarajia nini katika manifesto ya leo? Tumeona rais ameweza kufungua kikao rasmi na akaainisha baadhi ya mambo ambayo ameweza kutenda. Yapi zaidi unatarajia kusikia?
Kwanza matarajio yangu zaidi ni kwa upande wa ukulima, subsidy ya fertilizer wa reduce vile serikali walisema juzi kwa Kitale watapunguza fertilizer kuanzia 1800 mpaka 1200. So tunatarajia Jubilee itimize hizo mahitaji. Pia tunahitaji serikali pia ipeane subsidy kwa madawa ya mahindi, kwa vile unaona saizi mahindi yetu imeharibiwa na hizo madudu. Kitu kingine pia tunatarajia subsidy kwa mambo ya mbegu, na pia kwa upande mwingine, upande wa nini, security, serikali pia isaidie kwa security kwa kuweka lights kila mahali. Upande mwingine tunatarajia pia kwa mambo ya elimu waongeze nini, walisema the free education kuanzia January next year. Tunatarajia kwamba watatimiza, na mambo ya mabarabara pia watengeneze.
Ndio.
Swali lingine.
Naam, Zubeida umeweza kumsikia na vile vile baadhi ya Kenya tutakuwa tunaangazia tena maoni mbalimbali kutoka kwa baadhi ya Wakenya hasa wanaposubiri na kufuatilia kwa karibu manifesto ambayo inazinduliwa rasmi na chama cha Jubilee.
Naam, shukrani sana. Ni mwanahabari wetu Elvis Kosgei akiwa eneo la Eldoret County ya Uasin Gishu. Amegusia baadhi ya mambo ambayo tunaona yameorodheshwa kwenye manifesto ya Jubilee, hasa kuhusiana na kilimo, kwa kuwa eneo hilo ni eneo ambalo linashuhudia pakubwa uzalishaji wa vyakula humo nchini. Na katika manifesto yake Jubilee inasema inalenga kuboresha akiba ya chakula kwa kuongeza kiwango cha uzalishaji pamoja na kuboresha kilimo cha kunyunyizia maji mashamba pamoja na kupunguza bei ya mbolea ambayo inauzwa humo nchini, ambayo anasema kwamba kulingana na manifesto yao haitazidi shilingi 1500. Pia wametaja pale kuhusiana na elimu, wakiona kwamba ahadi ambayo imetolewa na serikali itimizwe, tukijua kuwa Jubilee inaahidi kwamba elimu bila malipo kwa shule za upili itaanza Januari mwaka 2018, na wale walio katika vyuo vya anuai na vyuo vikuu, vyuo hivyo vitaboreshwa na pia wao watapewa muda wa masomo baada ya kumaliza masomo.
Yao. Tutakuwa tukikudokezea mengi zaidi kuhusiana na manifesto ya Jubilee, tukijua pia wameahidi kuwa wataongeza nafasi za ajira hadi milioni 1.3 kila mwaka, na ndiposa tunazungumza na wenyeji wa Makongeni kupata hisia zao. Kwa kuwa manifesto zimezinduliwa sasa, je, nini ambacho kitawaelekeza katika kupiga kura? Je, ni manifesto, ni sera au ni mtu binafsi au ni chama? Nini ambacho kitakuwa kikiwaelekeza? Tuanze nawe, simama tueleze jina lako na maoni yako.
Kwa majina kamili naitwa Vincent Juma. Ile changamoto tuko nayo hapa ni kuwa sisi vijana tunatumika sana. Unapata wanasiasa wanatutumia sana sana sana, na ikifika nyakati wa uchaguzi tunatumika. Baada ya uchaguzi hutawaona,
Ukisema kwamba mnatumiwa kama vijana, mnatumiwa vipi na mnatumiwa na nani?
tunatumiwa na wanasiasa. Hiyo ndio changamoto ile tuko nayo. So mimi ile kitu ningependa kuomba sisi kama vijana, inafaa wale viongozi wako ama wale watakuwa, tafadhali wakiingia kuongozi waangalie mambo yetu vijana. Shauri hata nyinyi wenyewe mnaona hapa, ile shida kubwa hapa ni ajira. Shida kubwa hapa ni ajira, na unasikia hata baadhi ya vijana wengine wanalia mambo ya unga. Serikali ya Jubilee nyakati ilichukua uongozi ilituahidi vitu kadhaa, ilituahidi vitu kadhaa, lakini kwa saizi hata nyinyi mkiona vitu haziko sawa, vitu haziko sawa, tunaumia. Vijana sisi tunaumia, zile vitu tuliahidiwa haziko.
Naam, tupate kijana mwingine kabla sijarudi kwa wageni. Kuna mmoja ametaka sana nipate jicho lake. Mpe yule kijana pale, nitarudi usijali. Tueleze jina lako na utueleze maoni yako kuhusiana na uongozi na vijana wanavyohusishwa katika uongozi.
Shukran sana.
Endelea, endelea, mikrofoni iko sawa.
Shukran sana Zubeida. Ya, hii ni fursa muhimu sana kwamba tunafaa kueleza nchi jinsi ambavyo tunavyoumia. Hiyo ni ukweli, ni kwamba si issue ambayo naunga, hiyo nimesikiza hapa pia mimi, lakini pia kuna issue nzuri sana ambayo serikali inafaa kujua. Ya kwanza ni kwamba kuna hawa wataalamu, unajua kuna ile ahadi ambayo nchi ilileta, I mean serikali ilileta kuhusu ajira kwa vijana, sio? Lakini pia kuna sekta ambayo ningependa kugusia sana leo na ni muhimu sana. Wewe unapokwenda hospitalini, kuna yule ambaye unamhitaji a diagnose disease ambayo uko nayo, sio? Lakini wale wanaitwa lab techs ama wataalamu wa mahabara, sio? Kuna issue ambayo inaendelea hapo ambayo nafikiri serikali inajua, lakini imeziba masikio. Kuna wengi ambao wako kwenye private sectors. Hata ukienda hapa Eastleigh utapata kwamba wako wengi sana, lakini kuna procedure ambayo wameweka kwa licensing ambayo inafanya hawawezi kufanya kazi ambavyo inavyofaa. Unaona? Sasa wale wanakuja kama mimi mwenyewe ni mmoja wao. Mimi mwenyewe ni mtaalamu wa mahabara, lakini sijapata ile fursa ya. Kwa hivyo kuna wengi ambao wanaumia. Kukuja chini mpaka kwenye level ya mwananchi ni kwamba unga lazima ishuke chini. Kuna wale ambao wame unpack hii unga ambao waliweka ya 90, wameiweka bado wanauza 150 kama serikali haijui hiyo. Imeipack mpaka kwa level ya 150. Mimi sitaongea zaidi kwa sababu kuna wengi bado ambao wanataka kuongea, lakini gusia swala la mahabara pia.
Nataka pia tugusie maoni ya mwisho kutoka kwa wageni hapa, lakini kuna swali moja ambalo nimeombwa sana na mtazamaji niliulize kwako, mheshimiwa, kwa sababu wanasema tangu wakati ambapo ulikuwa meya na tunaona wengi wanakushabikia hapa na umekuwa mwanasiasa, je, umetoa nafasi ngapi za ajira kwa vijana?
Kwanza kabisa wakati tulichaguliwa kama meya, wakati nilichaguliwa kama meya hatukuweza kuajiri watu wakati huo, lakini tumekuwa na maendeleo kadha wa kadha tofauti na kuinua maisha ya vijana hapa mtaa.
Kwa ufupi naomba, kwa sababu muda umekwisha.
Wakati nimekuwa hapa niliomba nafasi kwa shirika la reli na kila mtu ako hapa anaweza testify, na tukaajiri vijana zaidi ya 100 katika shirika la reli. Kama ni uongo wako hapa. Na wakati huo nilifanya hivyo ilikuwa ni kwa sababu kulikuwa na uwizi sana katika hii mtaa, na nikaona wa vijana ndio wanalaumiwa. Nikasema wale waizi wote niwaandike kazi, na niliweza kuajiri, ingawaji saa zingine watu hujifanya kusahau. Niliajiri zaidi ya watu 200 katika Kenya Railway Corporation, na wakafanya kazi, fitina ikatokea, wakatolewa.
So sikuwa na mamlaka kuwarudisha.
Naam, singependa uendelee sana kwa sababu nataka kupata kauli zenu za mwisho kabla hatujafunga. Tuanze nawe Fiona, unaona sasa itakuwaje? Kwa sababu manifesto ndio hizo zinazinduliwa, uchaguzi unakuja katika siku 42 zijazo. Je, mwelekeo utakuwa ni upi?
Mwelekeo wa vijana, mimi ningesema vijana wakuwe wakakamavu, wasimame na hisia zao, wasisimame na hisia za wanasiasa. Usimame na hisia yako kama wewe kijana, ujue ni nini unataka kwa hiyo serikali itakuwa, kwa sababu kama mwanasiasa atakuja kukuita uko na akili zako timamu, lakini unaitwa twende tukazue ghasia, na wewe pia unatoka na akili zako unaenda kuzua ghasia. Tukue na msimamo thabiti. Sisi kama vijana tunataka kuajiriwa kazi, sisi kama vijana tunataka tukue na lishe bora, sisi kama vijana tunataka tukue na makazi mazuri, sisi kama vijana tunataka tupate the basic needs zile ziko katika katiba yetu.
Hussein, tukija kwako, kwa sababu uchaguzi ndio huo, vijana tutawaona wakienda kupiga kura. Je, mtapiga kura? Kwa sababu tunaona vijana kwa wingi katika kampeni, lakini hampigi kura. Je, mtapiga kura? Na mnapopiga kura nini ambacho kitawaelekeza kama vijana?
Naam, asante kwa hii fursa, Zubeida. Raundi hii vijana hawatadanganyika tena, na raundi hii vijana wamechukua kura. Hakuna mtu ambaye anasema ati vijana hawana kura. Vijana wamechukua kura, na mimi naambia vijana hivi, wewe piga kura, fanya wise, enda upige ule mtu ambaye unaona atakusaidia. Hiyo ni ya kwanza. Na ukifanya siasa, fanya siasa ukijua unataka nini kwa siasa.
Na.
Na kitu ya tatu, mi naomba kama ile serikali ambayo itaingia katika uongozi, iwe ni NASA, iwe ni Jubilee, wasije wakavunja ati mtu akija anakuja na kriteria yake ya kutengeneza serikali. Hiyo ni kama tuseme ukikuja na kriteria nyingine ya kutengeneza serikali ni kama unatengenezea watu bakuli ya kukula. Kama vile Rais wetu Uhuru Kenyatta alifanya, alivunja ile serikali ya Kibaki akatengeneza serikali yake. Mmeona vile ufisadi imekuwa, vile pesa ya vijana imeingia kwa mifuko ya watu. So mi naomba kama serikali ambayo itaingia i strengthen hii serikali iko, iendelee na hiyo, kwa sababu ukitengeneza serikali ingine ni kama unatengenezea mtu bakuli ya kukula.
Naam. Naam, tumalizie kwako Hussein kwa maneno machache. Unaona ni vipi ambavyo vijana wanaweza kutumiwa katika kuleta mabadiliko na uongozi bora humu nchini? Kwa maneno machache tukifunga.
Okay, vijana kwanza kabla hawajamwambia venye inafaa kuwa, wao wenyewe wanafaa kufikiria venye wanafaa kuwa. Na ukiwa unataka mazuri, lazima uyatende mazuri. Usikubali kutumia kwa fujo, usikubali kutumia kwa ghasia. Waende wapige kura kulingana na issues. 2017 election lazima ikuwe about issues. We need to do things differently.
Naam.
Ya pili, kulikuwa na hii maneno ya malishe. Tunajua kwamba saizi kuna issue ya chakula ambayo ni big issue. Ndio maana tumesema 2017 election lazima ikuwe about issues, isikuwe euphoria ambayo tunaambia oh, iko hivi iko hivi. Na ndio maana tunasema hii mambo ya chakula lazima iadresiwe ya kwanza.
Naam.
Serikali inajaribu, lakini saa zingine unaona chakula, since when tushaipewa chakula ambayo iko packaged in government GK where wananchi lazima wakuwe na uhuru ya kwenda kwa supermarket wanunue ile kitu wanataka bila. Na kuna wale wanasema pia hii ni artificial crisis. Kuna wabwenyenye huko nje pia ambao wanakulia hizi madeals.
Naam.
Ya mwisho kwangu, nataka kurudia maneno ya manifesto.
Kwa ufupi sana. Naam.
Tumesema manifesto, sisi kama wananchi tuangalie sana manifesto ya county government, kwa sababu sisi kama wenyeji wa Nairobi tumechagua serikali ya Kidero for the last 5 years, na hiyo 5 years mimi kwa maoni yangu Kidero serikali yake sioni mazuri ilileta katika Nairobi, kulingana na venye Nairobi iko saizi chafu, sewage kila mahali.
Naam. Naam, shukran. Naam.
Na tena tulikuwa tumeongea mambo ya ukinikubali tu, ukinikubali tu, ukinikubali, hiyo free education, hiyo free education, hiyo free education, hiyo free education.
Naam, muda umekwisha. Naam.
Kuna wale wanasema masomo ikiwa bure,
Naam, nataka kufunga.
masomo ikiwa bure si lazima ikuwe bure peke yake, lazima ikuwe na quality.
Naam, quality education si bure tu.
Yes,
Shukran sana kwa kuwa nasi. Tumekuwa naye Fiona Emali K ambaye ni mwenyekiti wa Makongeni Youth Network. Tumekuwa naye Hussein Wario ambaye ni mwenyekiti wa vijana viwandani na Ahmed Kadar Hassan ambaye ni mwanaharakati wa vijana katika mtaa wa Eastleigh. Shukran sana. Na tumekuwa nalo bunge la Kivumbi na wenyeji wa eneo hili.
karibu sana.
Sio mwisho kwa sababu bado tunaendelea na matangazo haya hadi mwendo wa saa 5. Tutakuwa naye Lofty Matambo atakueleza kura Pigwa vipi katika hesabu za kura. Pia tutakuwa nao wa wenyeji wa maeneo mbalimbali wakijaribu kutueleza hisia zao kuhusiana na manifesto ya Jubilee inayozinduliwa. Studioni tuko naye Zinzi Kibiku na Hassan Jumaa ambao wanatueleza sasa hali iko vipi mitandaoni. Kutoka hapa mtazamaji, kutoka kwangu binafsi sina la ziada, nasema shukrani za dhati kwa OCPD wa Makongeni na kikosi chake chote kwa ushirikiano wao mzuri. Tunasema shukrani za dhati na kwa wenyeji wa Makongeni pia kwa kuwa nasi muda huu wote. Lofty atakuwa nayo baadaye, lakini kwa sasa tupate Hassan Juma na Zinzi Kibiku watueleze hali iko vipi mitandaoni.
Naam, kweli manake ni swala ambalo pia limepigiwa mbizi katika mitandao ya kijamii hapa na kupitia pitia tu baadhi tu ya jumbe ambazo zimeingia katika mitandao ya kijamii. Daniel Okecho anasema 800,000 jobs each year by 4.5 years is almost 4 million. Eh? Kwani hizo jobs ziko wapi na mimi sina? Ni kauli nzito kutoka kwa Daniel Okech.
Daniel makes a point there because, in fact, in one of the manifestos, or in this specific manifesto, Hassan, that they are launching, that Jubilee is launching, is that they want to, if they are re-elected, that is, they will create 1.3 million jobs every single year. How doable that is, only time will tell. But also, Hassan, let me bring your attention to also this specific tweet here, which I'll tell you more about, but you can have a read at it.
Anasema huyu Kamba ni pundit, eh? It's not politically healthy to promise anything while projects are collapsing before completion.
Yeah, we know that project that bridge rather that collapsed earlier today in Mombasa. But let me also show you something that, let me bring your attention to something that has also been trending online as we are also in the process of, as Jubilee rather is in the process of launching the manifesto. It's this specific one. Hashtag Jubilee Manifesto Lies. It's one of the biggest trends that we're seeing online as well. And we'll be keeping an eye on that. But also we want to remind our viewers rather, what our Twitter poll question is for today.
Naam, maanake tumeuliza katika mitandao ya kijamii, je, vijana wanatumikaje katika siasa? Je, vijana wanatumikaje katika siasa? Maanake hadi sasa vigezo ni kadhaa, maanake kuna kubuni sera, kuna kuleta mabadiliko, kuna kuzua ghasia na kuna kusisimua kampeni.
All right, so that's the Twitter poll question we're asking this evening. It's in regards to the youth. Make sure you're using the hashtag Kivumbi2017, and Hassan and I will be keeping an eye on that conversation as well as the other hashtags that are trending on this evening as Jubilee is launching or on the verge of launching their manifestos. But right now, we will hand you to Yvonne Okwara Matole. Yvonne?
Zinzi and Hassan Juma, thank you very